Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha. Katika vitabu vya historia, William Ruto ataweza kuingia pale kama rais ambaye ni muongo, kama rais ambaye anawatesa marais wastaafu. In the books of history, William Ruto ataingia pale kama mtu ambaye ni muongo, kama ni mtu ambaye anawatesa marais wastaafu. Afisi ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Uhuru Kenyatta imeweza kujitokeza na kuweza kutupilia mbali madai ya serikali ambayo yaliweza kutolewa mwezi uliopita kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kupewa afisi ambayo atakuwa anaitumia kama rais wa awamu ya 4. Vilevile ameweza kutupilia mbali madai kwamba yeye kama rais mstaafu amepewa magari mapya ambayo inasemekana na katiba kwamba rais mstaafu aweza kupewa, pamoja na ameweza kutupilia mbali madai kwamba ameweza kupewa kadi za kuweza kunywesha magari yake mafuta. Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba magari ambayo aliweza kupewa ni magari ambayo ni mzee, sio magari mapya jinsi ambavyo serikali ya Bwana Ruto inasema. Na kitu cha kushangaza, ameweza kuanika utawala wa Bwana Ruto kuelekea kwa rubaa za kimataifa kama utawala ambao umeweza kuoza. Kwa sababu gani? Hebu niambie ladies and gentlemen, utawala upi ambao uko mamlakani unazuia magari ya rais mstaafu yasinyweshwe mafuta? Because unaona marais wastaafu wakitoka mamlakani huwa wanapewa cards. Akielekea kwa station ya kuweza kuwekewa mafuta, yeye alipi cash. Akifika pale maybe akiwekewa full tank ijae, kitu ambacho anakifanya ni kuweka kadi ambayo ameweza kupewa na serikali. But utawala wa William Ruto uliweza kumpea Uhuru Kenyatta kadi, ndio, lakini ukafika njiani ukablock, wakisema kwamba wataki Uhuru Kenyatta aweze kuwekewa magari ambayo ako nayo mafuta. Furthermore, Uhuru Kenyatta anatuambia hivi, unaona magari ama vijigari ambavyo ako navyo ni kidogo ikilinganishwa Moi kipindi ambapo aliweza kuondoka mamlakani, Mwai Kibaki aliweza kupea Moi magari mengi. Kipindi ambapo Mwai Kibaki aliweza kuondoka mamlakani, Uhuru Kenyatta aliweza kumpea magari mengi. But why William Ruto anapea Uhuru Kenyatta vijigari tatu ambavyo ni mzee? That is the question he is asking. And that's why nimeweza kusema kwamba utawala huu wa William Ruto utaenda kwenye vitabu vya kumbukumbu vya historia kwamba ni utawala ambayo ni mbaya. Wanazuia rais mstaafu magari yake yasiwekwe mafuta, na hizo pesa zenye wanazuia hatuoni maendeleo. Mwezi uliopita, ladies and gentlemen, mnamo tarehe 31, msemaji wa serikali Bwana Isaac Mwaura aliweza kujitokeza na kuweza kuwaambia Wakenya kwamba William Ruto kama rais wa awamu ya 5 anajitahidi kuweza kumfanyia Uhuru Kenyatta kila kitu. Mfano, wakatuambia wameweza kumpea afisi ambayo iko well furnished, yani imeweza kuwekwa viti, meza, wameweza kumtandikia zulia vizuri. Unajua nini ladies and gentlemen, afisi ya Uhuru Kenyatta imeweza kujitokeza na kuweza kutuambia hivi, there is no office ambayo umeweza kupewa. Hakuna viti wala makochi wala meza wala zulia ambayo umeweza kupewa na serikali hii. Kumaanisha maneno yote ambayo wanasema ni uongo.
Sasa wanauliza hivi, mbona utawala wa William Ruto unajitokeza kudanganya eti kwamba wameweza kumpea Uhuru Kenyatta magari mapya, afisi, kitu ambacho ni uongo? Na Uhuru Kenyatta anauliza swali hivi, yeye kipindi ambapo Mwai Kibaki aliweza kuondoka mamlakani, alikuwa anamfanyia mema, alimpea afisi, aliweza kumpea magari. Mbona yeye kama rais mstaafu asifanyiwe hivyo? Utashangaa kwa hili, ladies and gentlemen. Uhuru Kenyatta anatuambia hivi, ladies and gentlemen, tangia alipoweza kuondoka mamlakani, katiba na bajeti ya kila mwaka huwa inapitisha shilingi milioni 503, 503 million za afisi ya rais mstaafu. 2022 2023 bajeti ya 503 million ziliweza kutengwa kando zielekezwe katika afisi ya rais mstaafu. 2023 2024 500 million ziliweza kutengwa kando za afisi ya rais mstaafu. 2024 2025 500 million zimeweza kuwekwa kando ziweze kufanya kazi katika afisi ya rais mstaafu. But up to date as we speak hajawahi pewa hata shilingi. Sasa nauliza hivi, hizo pesa zote ambazo zimekuwa zikiwekwa kando ziweze kufanya kazi katika afisi ya rais mstaafu zimekuwa zikienda wapi? Automatically zimekuwa zikiibwa, zinafika kule bungeni, zinapitishwa kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta apewe 503 million za afisi yake, but hizo pesa zinaelekezwa kwingine, aidha zinawekwa kwenye mifuko ya watu, akaunti za watu. Nimeweza kuona Wakenya wengine wakisema kwamba ndizo hizi tunaona Oscar Sudi anaendelea kupeana kila wikendi kwenye michango. Uhuru Kenyatta anatuambia kwamba wafanyakazi ambao wanafanya kazi nyumbani kwake wamekuwa wakipigiwa simu usiku na Statehouse, wakiaibishwa, harassment, wengine wakiondolewa usiku kutoka nyumbani kwake Uhuru Kenyatta wakipelekwa mahala kwingine waende kufanya kazi. Ladies and gentlemen, hata wewe ni vizuri kweli utawala huu unafanya? Ladies and gentlemen, tusemezane tu kweli, ni vizuri? Sio vizuri. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya ni kwamba mama yake Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, once a time she was Kenyan First Lady, yaani mama wa taifa, alikuwa mama wa taifa kipindi kimoja. Na kulingana na katiba inasema hivi, aliyekuwa mama wa taifa number 1 apewe kitu ambacho kinaitwa magari, number 2 apewe drivers, number 3 apewe security. But utawala wa Rais William Samoei Ruto umeweza kuondoa walinzi wake Mama Ngina Kenyatta, umeweza kuondoa drivers wake Mama Ngina Kenyatta. Do they count Mama Ngina Kenyatta as the former First Lady? Je, Rais William Ruto angetaka Mama Rachel Ruto akuje kufanyiwa haya ambayo anafanyia mama yake Uhuru Kenyatta? Hilo ndilo swali hata mimi nakuuliza, ladies and gentlemen, muweze kunijibu kwa sababu Uhuru Kenyatta afisi yake inasema kwamba sio vizuri, hawafanyiwi vizuri na utawala wake Rais William Samoei Arap Ruto.
But actually, it's not fair. Let's just say that it's not fair for us to have waited for 2 years and going, and we still don't have an idea when that's going to end.
Ladies and gentlemen, what do we learn from Uhuru's lamentations? What do we learn from the earlier press briefing from government spokesperson Isaac Mwaura and now Kanze Dena, Uhuru Kenyatta's secretary press briefing? Hicho ndicho tunataka tuweze kuangazia, ni kitu gani ambacho tunajifunza kutoka kwa maneno yake Isaac Mwaura na maneno yake Kanze Dena. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo natupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja, Upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Bila kupoteza wakati wako mwingi, niruhusu tuweze kuingia ndani. Kitu ambacho tunajifunza, ladies and gentlemen, ukiangalia statement ya Isaac Mwaura na statement ya Kanze Dena, serikali ya Rais William Ruto imeweza kujaa wakora. This government is full of liars. Yaani watu wagani, mtazamaji wangu, wenye wanajua kwamba wakidanganya lazima wataanikwa. Wanaenda wakisema kwamba William Ruto ameweza kumpea rais mstaafu Uhuru Kenyatta afisi ambayo inapewa 500 million kila mwezi, afisi ambayo imeweza kuwekewa viti, meza. Serikali gani, ladies and gentlemen, ambayo iko mamlakani, ambayo akili zao ni timamu, wanasema kwamba wameweza kumpea Uhuru Kenyatta magari mapya, kipindi ambapo ni ukora? Hawajaweza kumpea Uhuru Kenyatta magari mapya, magari ambayo yanatumia ni mzee. Serikali gani, mtazamaji wangu, ambayo iko na akili timamu, ambayo inasema kwamba wamekuwa wakikarabati magari ya Uhuru Kenyatta yakiharibika, wamekuwa wakimpea Uhuru Kenyatta fuel cards, kwa sababu nyaraka ndizo hizo hapo zake Isaac Mwaura, ambaye aliweza kusema kwamba wamempea Uhuru Kenyatta afisi, wameweza kumpea Uhuru Kenyatta magari, wamekuwa wakifuel gari za Uhuru Kenyatta. But Kanze Dena, msema ukweli, ameweza kujitokeza na kuweza kuambia Wakenya, Wakenya sikilizeni, hayo mambo wanawaambia eti kwamba wameweza kumpea Uhuru Kenyatta afisi, wamekataa. Afisi ambayo wanampea Uhuru Kenyatta ni afisi ambayo ilikuwa inatumiwa naye Mwai Kibaki, afisi ya Kibaki ambayo Kibaki aliweza kuipenda kwa sababu Moi alikuwa na afisi yake ambayo aliweza kuipenda. Mwai Kibaki akapewa afisi ambayo alikuwa anaipenda. Raila Odinga kuna afisi ambayo anaipenda. Kalonzo Musyoka kuna afisi ambayo anaipenda, sio serikali imeweza kumpea. Mbona Kenyatta yeye akiomba afisi anakatazwa? That is the question they are asking.
On the issue of the retired president enjoying a fully furnished and maintained office space, as alluded to in the statement, this took us by surprise, because it is public knowledge that Statehouse has been very clear on the position of the office in Nyali as the only office that the president should use, based on the fact that the office has been bought by government. A position that was clearly articulated by the Statehouse spokesperson, Hussein Mohammed, during a question and answer session when he was doing the press briefing of President Ruto's visit to the United States of America. So the statement that the former president enjoys a fully furnished and maintained office of his choice provided by government is incorrect. To date, the office matter has never been addressed and has never been resolved. But I'd, however, want to note, and I'd like you to note that the office in Nyali was selected by the former president, the late former president Mwai Kibaki, suitable for himself. Just a note that I'd like you to take. Then I would like to confirm also that the office confirms that the former president was indeed allocated vehicles for his personal use, and that is the two Toyota Land Cruisers, like stated in the statement, one Mercedes-Benz and one Range Rover that is in use by the former First Lady, Mama Margaret Kenyatta. The four Toyota Prados that have been mentioned are in use as follows. Three are used by the security detail that was given to the president, the former president, and one Toyota Prado that is being used by the office, as well as one Subaru Forester. Now, what the government spokesperson did not clarify is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Kasarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by Statehouse, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. That is, two new vehicles of the retired president's choice, replaceable every 3 years, and each car having an engine capacity not exceeding 3,000 cc's.
A two four-wheel drive motor vehicle, two four-wheel motor drive vehicles of the retired president's choice, also replaceable every 3 years, each vehicle having an engine capacity of 3,000 to 4,000 cc's. Just a point of note as well. The late President Daniel Arap Moi and the late President Mwai Kibaki were allocated and maintained more than double the number of vehicles that have been allocated to the third retired president to ensure optimum running of his office. There were fuel cards that were issued, and the fuel cards were given, as well as the maintenance of the vehicles, but that has not been done because the cards were blocked in the month of March 2023 to date, that is. I'll take that again. The fuel cards were given, however, they were cancelled and blocked by Statehouse since March 2023 to date. There have been reports on some local dailies that stating that Statehouse has undertaken repairs and maintenance of vehicles under the former president's office. That is incorrect. In fact, I want to say that I did receive calls from some journalists to verify incomplete forms provided by a Statehouse official as evidence of services rendered towards repairs and maintenance. And despite my clarification, they still went ahead to quote these as valid documents of services rendered. And those copies of those incomplete forms you have in your press pack, you'll be able to peruse that.
Kitu cha pili, ladies and gentlemen, tunajifunza kutoka kwa hizi statement mbili, Isaac Mwaura, Kanze Dena, inaonekana kwamba William Ruto yuko njiani kuweza kulipisha kisasi kuelekea kwa Uhuru Kenyatta. Anamwambia okay, Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo ulikuwa rais, afisi yangu uliweza kuikatia bajeti, uliweza kuninyima magari, uliweza kuninyima ndege, mamlaka yangu kaweza kumpea Matiang'i, na sasa hivi ni wakati wako, ninafaa kukunyoa. Kumbuka kwamba kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa president, kabla hajaweza kuondoka mamlakani, aliweza kumzuia William Ruto asije akasafiri kuelekea Uganda. Akaweza kumnyang'anya William Ruto ndege ya kijeshi, jinsi ambavyo William Ruto sasa hivi ameweza kumnyang'anya Rigathi Gachagua ndege ya kijeshi, kwa sababu kipindi kile William Ruto aliacha kazi yake kama naibu rais, akaanza kupiga siasa za timu Tanga Tanga. So akamwambia kwamba wewe endelea na kupiga siasa zako, endelea kupinga serikali, but ndege ya kijeshi huwezi ukapata kwa sababu unapingana na serikali. Hauwezi ukasafiri kuelekea Uganda ukitumia pesa za Mkenya kwa sababu unapingana na hiyo serikali ambayo inataka kutumia pesa za huyo Mkenya mwenye analipa ushuru. Inaonekana kwamba sasa William Ruto ameanza kurevenge. Namwambia okay, kipindi kile ulinifanyia hivi na sasa hivi lazima nikufanyie hivyo. Na nielewa ladies and gentlemen. So tunaona kwamba William Ruto analipisha kisasi kuelekea kwa yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kumfanyia. Kitu cha tatu na cha mwisho ambacho tunaona kutoka kwa hizi statement mbili. Number 2, William Ruto is number 3, William Ruto is pressuring former President Uhuru Kenyatta to exit from active politics. William Ruto anasema kwamba Uhuru Kenyatta bado angali kwenye ulingo wa siasa. Hata tuliweza kuona kipindi kimoja akina Kimani Ichung'wah waliweza kusema kwamba watamnyima Uhuru Kenyatta privileges mpaka siku atakuja kwenye kwa Wakenya mbele ya hadhara aweza kuwatangazia kwamba sasa nimeweza kuresign kutoka kwa siasa, nimeweza kuresign kutoka kwa chama cha Jubilee, nimeweza kuresign kupingana na serikali. Kwanza sasa hivi nitakuwa ninaunga serikali ambayo iko mamlakani mkono. Na nielewa ladies and gentlemen. So they want to pressure Uhuru Kenyatta up to until when he exit from the government, yani from the active politics, aseme kwamba sasa hivi wacha niunge William Ruto mkono. 2027 mumuunge mkono, because Uhuru Kenyatta sasa hivi aweze kuambia wana Mlima Kenya sasa pigia mtu fulani, trust me, wale watu wa Mlima Kenya wote watapiga kura against William Ruto, because 2027, 2022 waliweza kuenda kinyume na agizo la Uhuru Kenyatta. Sasa hivi wanateseka, biashara zinafungwa, ushuru ni mkubwa, Wakenya wanafutwa kazi, serikali hii inamnyanyasa Gachagua. So Mount Kenya wameweza kujifunza lesson. Endapo Uhuru Kenyatta hataweza kujiondoa kwenye ulingo wa siasa, active politics jinsi ambavyo nasema, alafu ifikapo 2027 aweza kuambia wana Mlima Kenya sasa pigia mtu fulani kura, trust me, William Ruto ataenda nyumbani. So they want to pressure Uhuru Kenyatta aweze kutoka kwa ulingo wa siasa. Pili, aweze kuresign kutoka kwa chama cha Jubilee. Tatu, aweze kumuunga William Ruto mkono. Without that hawawezi wakampea privileges.
I know that one of the things that they talk about is his involvement in politics. And I think the correct position is that if you remember very clearly, immediately after inauguration, there was an NDC that was held by the Jubilee Party. And the process of that, the purpose of that NDC was to begin a process for him to be able to hand over chairmanship. But as we know, things went as they went, and the matter is currently in court. So, inevitably, he remains the chairman of Jubilee. Inevitably, because he's one of the key, the Jubilee is one of the key parties of Azimio, he still remains in Jubilee. However, I think we can note anywhere that he has been inactive in terms of political activity. So I don't think that that should be a basis or a TOR that should necessitate the kind of treatment that the office of the retired third president is receiving.
Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza swali nyepesi tu hivi. Je, unaona utawala wa William Ruto unamfanyia Uhuru Kenyatta vema? Wanamfanyia vizuri kwa kuweza kumnyima afisi, kwa kuweza kumnyima magari, kwa kuweza kumnyima budget allocation? Na je, kati ya Uhuru Kenyatta mwenye anasema kwamba hajaweza kupewa magari, hajaweza kupewa budget allocation, hajaweza kupewa afisi, wafanyakazi wake wanatishiwa, mama yake mzazi ameweza kunyang'anywa maafisa wa polisi, na serikali ambayo inasema kwamba number 1 wameweza kumpea Uhuru Kenyatta afisi, number 2 wanasema kwamba wameweza kumpea Uhuru Kenyatta magari, number 3 wanasema kwamba wameweza kumpea Uhuru Kenyatta 503 million. Ni nani ambaye anazungumza ukweli hapa? Samanasi na rejea na mengi.